Mtu uko zako Kawe, unasubiria daladala za kwenda Mbagala. Uko kituoni unasubiria gari. Gari limekuja unapanda. Unajua sisi abiria wa Mbagala tuna kodi zetu. Kuna mtu ukimkuta amekaa amekunja sura, unajua huyu ngoma mpaka mwisho. Alafu kuna wale ambao kwenye bodaboda tunaita vishandu, lakini kwenye daladala bado hatujawapatia majina. Mtu kakaa mguu ndani mguu nje. Kwa hiyo unajua huyu anashuka hapo na wewe unapata nafasi unakaa. Katika tekniki za kusimama lazima utasimama naye Bennett. Yeye kakaa hapa wewe unasimama hapa. Yaani pale hata konda akusukume vipi utoki. Si unawahi siti? Asa unakaa. Tunaenda mpaka Moroko. Mwenzako bado anachungulia chungulia, unajua anashuka Moroko tunapita. Tunafika Magomeni tunapita. Unajipa moyo, Mungu wangu huyu atashuka hapo. He? Mnafika mpaka Ilala Boma. Jitu bado limekaa na staili yake ya kukaa ni ile ile. Basi unahisi huyu atashuka hata wapi Karume, ngoja nimvumilie vumilie. Unakaa we, kila unamwangalia mtu bado yupo. Unamwangalia mtu bado yupo. Yule ambaye hujamtegemea kuwa atashuka sasa hivi ndo anashuka. We bado umesimama pale pale unasubiria. Konda anakuambia sogea mbele, bado umeng'ang'ana. Huyu anashuka, mimi nikae. Tunafika mpaka Uhasibu. Jitu limekaa tu linakutazama. Tena ukiona linakuangalia hivi, naona muangalia, ndio pale anatoa hela tena kwenye mfuko anampa konda. Anasema alhamdulillah, Mungu kasikia kilio, nipate siti mimi mtoto watu nikae. Konda anamuuliza unashuka wapi? Anakuambia nashuka mwisho. Mwisho which? Mwisho huu. Unajua hushuki mapema. Kaa starehe kwa sababu nauli unaolipia ni kubwa. Tulia kabisa. Au nyie mnaolipaga nauli nusu ndo mnatufanyia makusudi jamani?
God have mercy upon us.
Mnatukera. Yaani mnatukera. Tunakwazika watu, tunakerekwa na hatusemi.